Mapinduzi, ahadi inayokuhusu wewe na ahadi inayohusu mimi mwana CCM ya kusema nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. CCM oye! Kata ya Kimara ni kata ambayo, kata zengwe, kata yenye nongwa, kata kisiki, kata yenye fitna, kata yenye majungu, kata ambayo kizungumkuti. CCM oye! Kata hii taarifa zake tunazo, ni moja kati ya kata zinazosumbua sana jimbo la Ubungo na ni moja ya kata ambazo zinasumbua sana wilaya ya Ubungo. CCM oye! Hatujaja hapa kupakana pakana mafuta kwa mgongo wa chupa. Tumekuja hapa kuzungumza ukweli, tumekuja hapa kuzungumzia maslahi ya Chama cha Mapinduzi na si maslahi ya watu binafsi ama kundi fulani la watu binafsi. CCM oye! Niseme tu kwamba ugumu wa kata hii unasababishwa na wana CCM wenyewe walio ndani ya kata hii. CCM oye! CCM oye! Wangapi wanasema ninayozungumza yana ukweli 10%? Wangapi wanasema yana ukweli 100%? Wanaosema 100% wasimame. CCM oye! Naomba tukae. Nitaanza na viongozi wa chama. Viongozi wa chama, jukumu lenu kubwa mlilopewa ni kusimamia Chama cha Mapinduzi na mali zake zote na wanachama wake wote, na si vinginevyo. Hamkupewa dhamana ya kuwaongoza wana CCM kwa utashi wenu. Hamkupewa dhamana ya kuongoza wana CCM kwa maslahi yenu. Mlipewa dhamana ya kuongoza wana CCM kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kama mnafanya utaratibu wa kukiendesha chama kwa maslahi yenu binafsi, hamjengi chama wala uhai wa chama na hali ya kisiasa katika kata hii haiko vizuri. CCM oye! Taarifa zenu tunazo. Kumekuwa na vitisho kwa viongozi dhidi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Hatukuwachagua kwa ajili ya kuwatisha watu. Tuliwachagua kuleta umoja na mshikamano ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tuliwachagua kujenga uhai wa chama. Tuliwachagua kuhakikisha nyinyi mtawahamasisha wana CCM kuhakikisha CCM inaendelea kushika dola katika ngazi ya udiwani, ngazi za serikali za mitaa, ngazi za ubunge na ngazi ya urais. Hatukuwachagua kwa malengo ambayo ni tofauti na haya ninayozungumza mimi. Lengo letu kubwa la Chama cha Mapinduzi kuwachagua nyinyi kumsaidia Chama cha Mapinduzi katika kushika dola, si kingine zaidi ya hapo. Lakini kumekuwa na kauli za viongozi za kuwatisha wanachama Chama cha Mapinduzi kwamba kwa kuwatumia nafasi za viongozi wa juu, aidha ngazi ya mkoa ama kuwatumia viongozi wetu wa kitaifa, kana kwamba wao ndio wanawapa maelekezo, lakini sivyo hali halisi hii. CCM oyee! Usitumie nafasi yako ya kuwatisha wanachama Chama cha Mapinduzi kwa sababu una uhusiano na katibu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa. Usitumie nafasi yako ya kuwatisha wana CCM kwa sababu una mahusiano na katibu wa itikadi, siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa. Usitumie nafasi yako yoyote ya kuwatisha wana CCM washindwe kusimama, washindwe kuhoji, washindwe kusimamia maamuzi, washindwe kukuuliza wewe kiongozi kwa sababu ya kusema kwamba wewe una mahusiano na viongozi wa ngazi aidha ya mkoa, wilaya ama taifa. Hicho unachokifanya ni kosa kwa mujibu wa chama chetu. Chama chetu ni chama cha demokrasia, kina haki ya kuhoji. Kila mtu ana uhuru ili mradi asivunje utaratibu. Kwa hiyo nimelizungumza hili kwamba kuna viongozi ambao wanatumia nafasi zao na mamlaka zao kwa ajili ya kuwanyanyasa wana CCM, na mwisho wana CCM wawe watu kama ambao wamefungwa miplasta. Si malengo ya uanzishaji wa Chama cha Mapinduzi. Chama chetu ni chama cha demokrasia. Vikao ni sehemu ya mazungumzo. Hatuhitaji vikao vya kimwinyi, vya kisultani, vya kusikiliza hotuba za viongozi na maelekezo. Tunataka mazungumzo, tunataka watu wahoji, watu waulize, watu wachangie.
Imeanza na viongozi, nyinyi ndio wenye dhamana. Jambo